Katika uwanja wa Mkapa una kipi cha kuzungumza? Naona mapema sana katika uwanja wa Mkapa, nusu fainali ya kwanza Yanga dhidi ya Marumo. Kipi kina unazungumza leo kwenye mchezo huu?
Cha kwanza mimi nazungumza katika mchezo huu wa leo, kwanza wananchi wote wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mpira mzuri na wawe yani wasiwe na wasiwasi wowote, wajiamini, matokeo yapo, matokeo yapo kabisa. Wajitokeze, tushangilie, tuipo support timu yetu kama sisi tulivyojitoa kutoka kanda ya Ziwa, mikoa mbalimbali kufika katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo watu tujitokeze, tuhamasishe sana, ushindi upo pale pale.
Unahisi Yanga itapata matokeo leo kama ambavyo unaongea? Kirahisi kama ambavyo unaongea?
Matokeo yapo, timu yangu naiamini, matokeo yapo kwa uwezo wa Allah. Goli tatu zipo mpaka mbili mpaka nne zipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ina maana unawachukulia poa Marumo.
Marumo ni timu nzuri, ni timu nzuri, lakini na mimi kikosi changu ni bora zaidi yao. Ndiyo kabisa.
Marumo umewatoa timu ambayo isha kuchukua ubingwa huu wa shirikisho mara tatu mfululizo. Uogopi?
Mimi siogopi chochote, nimejipanga nyumbani kwa Mkapa atoki mtu, atoki mtu, nimejipanga kabisa. Ndiyo.
Utabiri wako vipi leo katika mchezo wa leo?
Utabiri wangu goli mbili mpaka tatu.
2 mpaka 3.
Mpaka tatu, yes.
Ukienda nyumbani kwa Marumo akakupiga 4, umetoka.
Haitowezekana, haitowezekana bosi. Nimejipanga kabisa, haitowezekana.
Hapa si unashinda 3.
Hapa nashinda tatu.
Kule anakupiga 4.
Kule anipigi nne, kule ikiwezekana hata namuongeza mbili zingine. Uhakika kabisa.
Eh?
Uhakika kabisa yani.
Acha masiara mwananchi.
Kweli watu wa kanda ya Ziwa wajipange tu kwa ajili ya hamasa sana, watulie kwenye TV zao, wasubiri pointi tatu.
Kwanza umekuja na gari, umekuja na ndege.
Hapana, mimi nimekuja na private yangu.
Gari yako.
Gari yangu kabisa.
Kwanza ni private jet.
Hapana, ka IST tu kagari kadogo.
Ndugu yangu kurudi mbali, matokeo yakiwa ndivyo sivyo.
Yani matokeo yangu mimi ni ushindi tu bosi. Matokeo ni ushindi tu.
Sasa yamekosekana ushindi safari ya kutoka Dar, afu ndo unaendesha mwenyewe ndugu yangu.
Tayari mimi nimeshajiamini, nimeshashinda. Nishashinda, nasubiri tu nimalizie tu uwanjani basi nishashinda mimi.
Watani zako wanakuambia shughuli inaishia hapa.
Watani wao wakae watulie, wasubiri ligi yao huko ya kwenye matope. Sisi tushawamaliza mapema, watulie, watuache wananchi tusonge mbele. Mambo ni moto, mambo ni fire. Yanga sasa hivi ni raha, tunang'aa. Angalia tunavong'aa, tunapendeza, safi kabisa.
Neno moja kwa na timu yako kwenye mchezo wa leo.
Naomba tu wachezaji wangu wajitume, waheshimu timu, wajitume kabisa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante sana Hemedi kiongozi, natokea kanda ya Ziwa Mwanza, Mwanza hiyo mpaka Dar es Salaam. Bye bye, wasubiri kichapo ni pa.
Enda kushinda tena kwa kishindo, na ninaomba leo tumpige mtu goli tatu na kuendelea, ili tuweze kujihakikishia fainali yenye uhakika. Ni lazima tumpige mtu goli tatu na kuendelea.
Watani zako wanakuambia ndio mwisho wako leo wa safari.
Imekula kwao, imekula kwao.
Kivipi?
Bwana wewe niulize maswala ya leo, wewe unaniuliza timu la watu ambao wamefeli, wamepigwa juzi hapa na timu ya Mtwara huko. Niulize, mimi nipo kimataifa shekhe, na nikwambie tu na niwatonye mashabiki wa Simba ambao watabahatika kuiona hii clip leo, na waibia siri, anzeni kujaza fomu CAF. Muda si mwingi tunakwenda kupigwa marufuku. Hakuna kuongea na shabiki wa timu yoyote kama hajajaza fomu ya kuomba kibali aongee na shabiki wa Yanga, mashabiki wa CAF, mashabiki wa nusu fainali. Umenielewa? Kwa kama wewe ni shabiki wa Yanga, anza kujaza fomu upewe kibali cha kuweza kuongea na sisi. Umeelewa? Maana wanatamani wawe sisi, lakini haiwezekani.
Kidogo hivi unadhani kwa nini watani zako wamekuwa na msimu mbovu sana mwaka huu? Na Yanga ana msimu mzuri sana kwa michuano yote.
Brother, nisikilize. Kama umechoka acha.
Kidogo kidogo.
Ngoja kwanza nivae miwani.
Sema cheche.
Au basi.
Sema cheche. Kwa nini unadhani Yanga msimu huu umekuwa mzuri kwa michuano yote, lakini kwa watani zako mambo yamekuwa ndivyo sivyo?
Kwanza upande wetu sisi hakuna longolongo. Mdhamini akisema naweka mpunga anaweka kweli. Tumeona madili ambazo Yanga wamesaini. Tumeona ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa. Sasa wewe unadanganywa na libango limeandikwa bilioni 20, alafu unaenda kusajiliwa nani yule? Nani yule? Anaitwa nani? Sawa dogo.
Mwingine sijui Kapama. Unaenda kumsajili Habibu Kyombo, sijui Habibu Kyombo, afu unatarajia akusogeze mbele kwenye she. Mpira wa miguu ni uwekezaji wa fedha. Na sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya vibaya kwa sababu tulikuwa hatuna uhakika wa fedha. Sasa hivi pesa ipo na tunafanya vizuri. Sasa wenzetu cha kuwashauri, wampige makofi yule jamaa aliyejiwekea kibango cha bilioni 20, wampige makofi na wamtimulie mbali, alafu waje pale watu wenye pesa. Yeyote atakayeweka pesa pale utaona atasajili vizuri na atafanya vizuri.
Janja janja nakwambia kama Yanga tu imekuwa bahati yao msimu.
Na sio bahati Sheikh, kuna uwekezaji, alafu pia kuna viongozi wenye akili. Mwangalie president wa klabu yetu, achana na mdhamini GSM, achana naye, angalia tu, fuatilia akili za nani, za rais wetu Engineer Hersi, alafu angalia kamati la nani, kamati ya nani, viongozi ambao tumewachagua sisi wenyewe, umenielewa? Angalia waajiriwa ambao wameajiriwa kwenye klabu yetu hapa. Ndio maana tunakuwa na mafanikio zaidi, kwa sababu wanatumia hapa na uwezo wa pesa. Imeisha hiyo.
Kwa tumalizie hiyo. Mmekatazwa leo msipige fataki hapa, lakini pia bila kuanzisha vurugu zozote wananchi. Vipi, mmejipangaje hapa? Mradi kuhakikisha
Sisi tutatii na tumetii na hatutafanya hivyo. Kwanza niwaelimishe tu, kwa sababu kuna wengine wanasema mbona Waarabu wanafanya, mbona sijui wanafanya. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sheria za nchi yetu, CAF na wao wanafuata sheria za nchi husika, na sisi sheria za nchi yetu hairuhusiwi kupiga mafataki, kupiga hayo madude kama hauna kibali. Ndio maana CAF pia wameweza kutulima faini kwa sababu tumekiuka sheria za nchi pamoja na sheria ambazo zimewanishwa kwenye nani ya CAF.
Neno moja la mwisho la kumalizia hakika.
Wamelowa.
Wa Mkapa anakutana na shabiki wa Yanga mwananchi. Mwananchi, naona mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa kuishangilia Yanga leo dhidi ya Marumo. Una kipi cha kuzungumza leo mchezo wa leo wa nusu fainali ya kwanza?
Cha kuzungumza leo fainali ya nusu fainali ya kwanza zaidi, kwanza niseme namshukuru kocha. Kocha wetu kaonesha kuwa hii mechi hajaichukulia simple. Na naongea kwa mashabiki wa Yanga na wanachama. Wale watu wamekuja kushindana. Lakini itapotokea labda kuanzia dakika ya kwanza au dakika 30 hatujapata goli, tusiwe watu wa kuwazomea wachezaji wetu na kutoa kasoro na kuwaona labda wachezaji wetu labda namna gani, kwa sababu mtu anapokuwa anacheza nyumbani anakuwa na pressure. Mimi naomba Yanga waondoe pressure. Yaani nimefuatilia Yanga wakiwa ugenini wao wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu kule ugenini wanakuwa hawana nini, hawana mashabiki, ile pressure inakuwa ndogo. Lakini wakiwa kwa Mkapa pressure. Mimi naomba wacheze bila pressure, wachezaji wawe normal, lakini wakicheza kwa pressure, na naomba mashabiki wa Yanga popote walipo na wanachama, tunapoingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, haya ni matokeo ya mpira. Tumekuja na matokeo yetu. Matokeo kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Matokeo yote tuyapokea, lakini mimi nazungumzia dakika 90 za kwenye pitch, za kwenye uwanja. Kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 30, inawezekana timu isipate goli. Tusiwe ile kuzomea, tutawatoa wachezaji mchezoni.
Ukiangalia Marumo walivyokuja Tanzania, walikuja kwa wanakuambia kwamba kwa machale machale, kwa kwanza hawajulikani wanaingia lini, lakini pia walivyofika walikataa basi ambalo Yanga waliwapatia. Unadhani hii ni nini? Labda waliogopa zile fitina ambazo kwa zinazungumzwa na CAF kwamba Rivers walifanyiwa hivyo, Yanga walipe faini ama vipi hapa? Kwa nini Marumo walikuja kwa mashaka mashaka kwa mchezo huu wa Yanga? Kama wewe mwananchi na timu yako ambayo iliandaa vitu hivi ambavyo vimekataliwa.
Labda mimi niongee neno moja, mwandishi wa habari. Yaani kukataa gari letu sio kama amekwepa fitina, ni mpira wetu wa Kiafrika ulivyo. Hamna mtu anayemwamini mwenzake. Kama wewe kukataa gari letu sio shida. Ndio maana sheria ya CAF inasema kwamba mwenyeji wako, mgeni wako anapokuja wewe mpokee, muandalie uwanja, muandalie hoteli, muandalie gari. Akikataa kakataa yeye, wewe hauhusiki. Sio kama amekwepa fitina. Na kuhusu swala la kuto Kupigiwa simu kuto kusema siku anakuja lini, hiyo ni mawazo yao wao kwamba wamekwepa fitina, kwa sababu mechi ya Yanga na Singida viongozi wao walikuwa wameshakuwa kule Singida, waliwatuma maspai wao kwenye ile mechi walikuwepo. Labda yawezekana tu huo yao ni mawazo yao wao tu, ama cha kukwepa fitina wala nini, ila tu mpira wetu wa Kiafrika huwa hatuaminiani. Hata Yanga alienda kucheza kwa Rivers, Yanga alipewa basi, lakini ile basi wakulitumia kukwepa wanadai fitina. Muda mwingine kwa sio fitina, ni kuto tu kumwamini mwenzio.
Kuanzia nyumbani kwa Yanga, wengi wanasema ya kwamba kutakuwa na shughuli nzito sana kwenye mchezo wa marudiano pale Afrika Kusini dhidi ya Marumo. Kwa sababu Afrika Kusini nao wanajulikana. Simba ameshaenda kule kisha kukutana na matukio mengi sana, watani zako hao. Wananchi, baada ya mchezo huu wa leo mnajiandaaje kwenda kurudiana na Marumo? Labda mipango gani ambayo unaweza ukashauri pia hata uongozi wako waende nayo kule?
Kwa mimi bwana niachane kwanza habari za Makolo, tusongelee habari za Makolo. Hii mechi ni ya Yanga. Sisi tuna approach yetu na Makolo FC wana approach yao. Wao kufungwa kule Makolo sio ni Yanga. Sisi tuna approach yetu na kocha na approach yake na Nabi unamjua. Hata tulicheza na Rivers aliingia kwa mfumo kama ku defense kule ugenini. Lakini alivyoona tumewaweza akaingiza vifaa na tukapata mechi, tukapata magoli mawili. Kama na hiyo kweli Afrika Kusini ni ligi bora, nasikia ni ligi ya pili kule kwao. Na kama nilivyoongea kwamba kwao wanashuka daraja. Kushuka daraja sio maana yake kwamba wale jamani wabovu. Hapana, ligi tofauti na michezo ya kutoana knockout. Nikatolea mfano wa EF.